Wewe rudi.
Bwana, mimi niende, siwezi kukubali.
Hebu nisikilize mimi basi kwanza. Hebu nisikilize bwana. Wewe unachong'ang'ania kwenda huko kitu gani? Eh?
Naenda, mimi niache, niache.
Hata aenda kukupiga yule wana mwanaume ni mwanaume. Hebu nisikilize basi kwanza Latifa. Eh?
Aki niache.
Amna, wewe ukipaniki una maana unamsononesha mtoto.
Sitaki, niache mimi Masalama.
Kila nikwambie, hata ukisema umfuate pale kazini kwake ukamharibie kazi, ndio unazidi kuharibu kabisa na utazidi kumchanganya huyo Hasani, utamfanya sasa awe chizi kuna kuelekea. Kwa sababu gani? Hasani yeye anachonga anajua mimi labda nataka nirudisha mahusiano yao, lakini mimi simaanishi hivyo.
Haiwezekani biashara kila siku mimi anizalilishe mimi.
Sasa ukimfuata pale kijiweni kwake ndio mbaya, anaweza akakupiga, ndio pale itakuwa mizalilisho inaendelea.
Masalama, unakumbuka tena pikipiki yenyewe ni yangu. Haiwezekani mimi naumwa hivi, hawezi kunisaidia kwa
Mama Salama,
Hebu
chochote.
nini mbona tunakuta asubuhi asubuhi, shida ni nini?
sikiliza basi, sikiliza. Sikiliza nikwambie, njoo bwana Latifa, njoo.
Ninamfuata bwana, sitaki.
Usifanye hivyo.
Namfuata.
Shida ni nini?
Sikiliza basi nikwambie, ngoja niongee nimjibu kwanza huyu mwandishi.
Ndio, ndio. Eh.
Tulia kwanza hapa nimjibu.
Mm.
Sikiliza nikwambie.
Ndio, ndio.
Huyu Hasani kaja hapa.
Eh.
Alipofika hapa akakuta akavumona maongezi tuliokuwa tunaongea, maana tumeanzia mbali, huwezi kumwambia tu mtu kurupu mtoto si nini.
Eh. Yes, najua maana si wenyewe tumechelewa, tutakiwa tuwepo.
Nimeanzia mbali kama mzazi. Aliposikia pointi ni hiyo na baba kanyanyuka kaondoka.
Haposikia pointi
Sasa kwamba pointi kwamba kuhusu mazungumzo kuhusu mtoto.
Pia
mtoto.
Mtoto halali sehemu salama,
Mm.
ananichukuliaje mimi?
mtoto hali chakula kwa wakati, na mtoto akiwa hapati hivyo vitu na maana hapati afya nzuri.
Mm. Kwa hiyo maana amegoma upatanisho amekimbia.
Jamani, Hasani kakataa kata kata. Fanyeni kama mnaona.
Ujue sisi tumechelewa, tumekuja tumepishana naye mtu hapo anakimbia na pikipiki. Sasa tukasema kuna jema huku.
Asila zile hajaenda kugonga.
Ndio hapo hatujajua, tukasema kuna kitu kinaendelea huku.
Yaani hakutaka kusikia, hakutaka kuyaelewa haya maongezi, yani katuletea heka heka.
Mm. I say.
Sasa huyo anataka amwaibisha akamfuata kijiweni na anapompiga.
Mimi namfuata, kwani mtu mwenyewe kaenda mbali.
Na mimi hicho ndo sikitaki.
Mm.
Si ndo amepotelea, ndo kwanza amepotelea pale, mimi namfuata huko huko, mimi siwezi kukubali.
Sasa hiyo inakuwa sio nzuri jamani, hata nyinyi mnaona ni nzuri.
Haya mambo yaje yaongeleke ili naye ajue kwamba hiki kitu sio kizuri.
Tifa, msikilize mama. Msikilize mama, si unamwamini?
Sio vizuri. Kwa sababu gani? Mimi yule ni mwanangu na bado nitaendelea kuongea naye. Na mimi hapa ninachotetea ni haki ya mtoto.
Mm. Se.
Umeshanielewa vizuri? Wao ndio wanashindwa kunielewa.
Nimekuelewa.
Lakini mimi bado natetea haki ya mtoto.
Mm.
Mtoto aishi sehemu pazuri, mtoto ali chakula vizuri na ali kwa wakati kama mtoto. Mimi maisha hayo ya kulea kwa staili hiyo nayajua, narudia tena jamani, maisha hayo mimi nayajua.
Mm.
Naona ninavyoaso na wanangu.
Maisha ya usingo mama unajua.
Hasani yeye anatafuta hela anapata, anaenda kula na yule mwanamke, anashindwa kumtolea hela mwanae akala.
Nikikosa kabisa na wakorogeaga hadi viuji ili kuwalizisha watoto.
Anashindwa kutoa hela mwanae naye akala, anaenda kutumia na yule mwanamke aliojichubua, anamwona ni ule weupe wa kujichubua.
Tifa, na wewe sasa unang'ang'ania, unalia, unamlilia mtu ambao ulishamuacha.
Ang'ang'anii, usiseme hivyo unaharibu na wewe unasema nang'ang'ania nini? Anatetea bado haki ya mwanae, kwani kataka mapenzi, kataka mtoto alelewe jamani. Mbona mnataka kufanya mambo yawe mazito?
Ah, kwamba hajataka mapenzi pale.
Ya nini?
Mm. Tifa. Tifa, are you serious? Au humtaki kweli Hasani kimapenzi? Unataka tu mtoto alelewe?
Anatetea haki ya mtoto, msifanye mambo yawe mazito jamani.
Sawa. Amekataa sasa hivi, amekuja, mmejaribu, amekataa. Mnachukua jitihada gani sasa ili kuhakikisha na huyu Tifa anakaa vizuri?
Mimi ni mzazi.
Mm.
Bado nitaendelea kumsihi kwa sababu yule ni mwanangu.
Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Hata mimi yule mtoto anapotangatanga, ningekuwa mimi mwenyewe sina majukumu na kuelemewa na sielewi, ningemchukua yule malaika nikae naye.
Mm. Mm-hmm.
Lakini sasa mimi mwenyewe yangu yananishinda.
Eh.
Kwa nini nikajibebeshe mzigo mwingine?
Akubeba mizigo wewe umezoea. Eh?
Akumbuke Hasani, mimi hapa nilipo sina biashara yoyote,
Mama yake yupo.
Eh.
sina mtaji, sina chochote.
Mm.
Na mimi ningekuwa na mtaji, mimi ni mchapakazi tu mzuri.
Kabisa.
Lakini nisingeshindwa kumlea mwanangu mpaka namfuata ajue kabisa mimi nimekwama na kile kitu ambacho kinamuingizia yeye hela, tulipambana mimi na yeye mpaka kukipata.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndio maana roho yangu inaniuma na ndio maana nasema sikubali na siwezi kukubali kwenye hili kwa kweli, siwezi kukubali. Nishasema afe kipa afe beki.
Afe beki, mpira lazima uchezwe.
Lazima uchezeke, siwezi kukubali. Nishasema siwezi kukubali mimi Hasani alifanyie hivi.
Kaze. Jiwa manga.
Nimebaki hapa nimetayari, nilipokaa nimeachwa stendi nimepoteza nauli.
Njia manga ana njia manga gani?
Eh? Eh. Kimeumana.
Akijaumana, ila hili jambo ni la kawaida tu kwenye maisha jamani.
Mm.
Na siku zote jambo likiwa la kawaida kwenye maisha, kwa hiyo unatakiwa mlichukulie kama linavyochukuliwa.
Mm. Mm.
Umeshanielewa vizuri?
Eh.
Tatizo nyinyi mnataka mfanye mambo yawe mazito.
Sasa wewe.
Sasa nyinyi mnasema kabisa mna kwamba mmechelewa. Kwa hiyo mnapenda habari mzichukue kuanzia ndani mpaka nje.
Na sasa tufanyaje sasa? Mambo yameshatokea.
Ah, mnafanya vibaya sana.
Ah, no, anaumbea wa kupitiliza. Kila kitu kutuanika huko nyuma.
Tifa tunakusaidia mwenyewe tena, tumekuwa Mbeya tena.
Sasa si ndio pa kumfuata huyo nani Hasani mkaongee naye, mnaongea na sisi, mnaongea na sisi nini?
Sasa sisi ndio tumezuia.
Mnachoongea na sisi nini?
Labda mimi jamani
Maana naumwa na haya mafua, basi mnataka tu kunieleleza mtoto wa mwenzenu, sitaki.
Kweli.
Kwani kuhusu nini?
huyu kashachanganyikiwa na kashavurugwa.
Kuhusu mafua kachachanganyikiwa.
Hawezi mwenzako akaondoka kwa staili ile na umetoka kwenye kikao alafu mtu aondoke ghafla. Kitu kinauma kile.
Dharau, yaani hiyo dharau, lakini yule sio akili yake.
Hata kama angekuwa ni mimi.
Kalogwa.
Hajalogwa yule.
Mafua yamekutaiti.
Hana mrogo yule.
Ni mafua au ni vibe la Hassan?
Vibe gani naacha kufanya mambo yawe magumu?
Vaibu gani bwana wewe unioni kama naumwa hapa?
Ni mafua.
I say. Sawa. Sasa Tifa, mtoto sasa hivi yuko wapi?
Nini? Shule.
Shule. Pesa ya shule umetuambia huna hata 100. Inatoka wapi?
Hata wewe hana mia, hana mia.
Ndio kama hivyo na
Ndo mtoto anaenda na msaidia kumjibu maana unaona unachelewa. Mtoto jamani kwenye swala la shule anasoma kwenye wakati mgumu sana.
Sana.
Mmenielewa vizuri? Na nyinyi msipende tu kuchukua umbea bila kuwapa watu misaada. Mtoto anasoma kwenye wakati mgumu. Mmeshanielewa vizuri? Sasa ndio kama hivi unavyoomba company kwa mwenzio. Na mbaya zaidi mimi lile pikipiki nalijua mpaka historia yake. Ni la mkopo.
Na mkopo.
Dada watu walienda akapambana, akalikopa, ndo akalipata. Ushanielewa vizuri eh? Sasa kwa nini lisimrudishie na yeye faida?
Nimekuelewa.
Basi hata mtoto tu asaidiwe. Eh?
Kadi iliandikwa jina la nani?
Kadi ya nini?
La pikipiki.
Pale lazima uandike sababu wa mwanamke aendeshi.
nilimwandika yeye ila mimi ndo mdhamini.
Ah, wewe ndo mdhamini. Usipolipa deni tunakamata mdhamini. Mambo mbona simple tu.
Deni nishaenda pikipiki yake sasa hivi ile.
Naona umevimba. Anataka kuondoka, hebu mshike bwana.
Kwa nini nimshike kwani wakapalisha mashetani ha?
Atataka kuondoka hapa, anataka kwenda kule kwa Hasani.
Kwa Hasani haendi. Shusha nielewa, anaenda chompena nimuelewa. Kashaelewa nini kinachoendelea.
Huyu ni mwelewa huyu.
Ameniachia kazi mimi nitalifanyia kazi. Akisema amfuate bado kule ataenda kupigwa. Kwa sababu Hasani kaondoka hapa kwa panic na yeye.
Sasa ule mwili wa Hasani ataweza kumpiga Tifa?
Mwanaume mwanaume babu we, mwanaume mwanaume na ana mshipa wake. Ndio maana akaitwa mwanaume.
Sawa. Mambo ni mengi sana. Tukikutana na Hasani unatarajia tuweze kumwambia nini sasa hivi Tifa?
Yaani mtakavyoona nyewe, mtakachoona cha maana hichi nilichohadisia hapa na mlo haona alonikuta, mtajua nyewe mnaongea naye nini. Maana nishachoka.
Mambo ni magumu sasa hivi.
Masalama twende tukakae hata kidogo kwanza, maana mimi najisikia vibaya, roho inaniuma sana.
Hebu subiri. Wewe inakuumaje sasa?
Sasa si mume vipi alafu unacheka? Kwamba unacheka mwenzako ana msiba wewe unacheka, unachekea msiba.
Ana msiba gani huyu sasa? Roho inakuumaje?
Haya, kaka bure.
Mimi kaka bure.
Hatari. Mimi nimetayari.
Jamani.
Hapa nimekaa yani nimeishiwa mpaka nguvu. Nimekaa si nimesimama, nimeishiwa mpaka nguvu.
Mambo ni mengi sana. Ngoja tuache basi.
Isha.